Naam, katika moja ya mashabiki ambao haiwezi Simba ikaanza kucheza bila yeye kwenda kufanya mambo yake, kwa maana ya kufanya maombi makubwa sana. Lakini pia kama hiyo haitoshi, ni moja ya mashabiki ambao huwa anaingia katika siku za kufunga, kwa maana Simba kama anacheza kesho kutwa, basi siku tatu nyuma yeye atafunga ili mradi Simba iende kufanya vizuri zaidi. Ni mchungaji wa Simba, tumezoea kumuita mchungaji kwa sababu yeye anakuaga na maombi makubwa sana kwa Simba yake, na tutamuuliza mambo mawili matatu kuhusiana na mpira wa siku ya jana. Mpira kubwa sana limechezwa pale Benjamin Mkapa. Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema sana. Sawa, unahisi kitu gani hasa kimewahukumu siku ya jana? Kwa sababu siku ambayo watu wamefunga, watu wamefanya mambo makubwa, watu wamesali, wamefanya maombi, wamefanya mambo yote ambayo yatakiwa yafanyike ili mradi ushindi upatikane. Na matokeo tunajua yanatakiwa yawe matatu: kufungwa, kushinda, lakini pia kudraw. Jana inaonekana kama mashabiki hawakubaliani na matokeo matatu, wanataka tokeo moja tu la ushindi, na jana wameonyesha sura zao tofauti kabisa. Unahisi nini kimefanya paka Simba kupoteza siku ya jana?
Jana ni mengi, ni mengi. Simba imezungukwa, hakuna sehemu yenye nafuu. Simba imezungukwa kila kona. Sasa kama imefikia hatua sasa hivi hata sisi ambao tunaiombeaga Simba siku zote tunazuiliwa tusiombee timu, tusiingie ndani kuiombea timu, hiyo ni hatari.
Yaani unamaanisha wewe ambaye unaiombeaga siku zote, jana umezuiwa usiombee?
Jana nitaka niingie nikaiombea kama ninavyoombeaga siku zote, wamenikatalia. Na kunikatalia ni kitu imehuzunisha sana. Na sasa angalia majibu yaliyokuja baada ya kunikatalia, ndio hayo unayoyaona.
Meja Samuel alikukubalia ukazunguke uwanja.
Kama kawaida. Tena wanajeshi ndio waliniambia omba.
Matokeo yamepatikana. Lakini Benjamin Mkapa jana umezuiwa kuomba.
Nimezuiliwa kwenda. Kwa hiyo Simba inahujumiwa kila kona. Kila kona sio sehemu rafiki ndani ya. Sasa mimi kitu inaniuma kwa sababu najua madhara yake. Najua madhara. Tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu.
Tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Lakini mchungaji, unahisi waliokuhujumu na kukukatalia usiingie uwanjani kwenda kufanya maombi wapo ndani ya Simba au wapo nje ya Simba?
Hilo sijajua, lakini nimeshangaa tu naambiwa uruhusu kuingia huko. Nikazunguka mageti yote naweza kuingia nikakataliwa. Hiyo kitu iliniuma sana. Hata nisononeka mpaka naingia kwenye mechi. Mimi jana hata sikushangilia, nilikaa tu. Na nashangaa bahati mbaya tukafunga goli mbili. Kwa hiyo unakuta kama Mungu aliniamini mimi niombee Simba na nimeamua kuiombea ikacheza finali. Leo unakuja kunizuia nisiombe. Hiyo kitu lazima itakugharimu sana. Na nimeona matokeo yametokea jioni tayari. Tumefunga goli mbili.
Ni matokeo ya jioni kabisa, kwa sababu dakika za mwishoni.
Ile tunasema Mungu awasamee, nitaendelea kuomba tena, nitaingia nitaiombea Simba.
Lakini kuna watu wanasema kuwa wengine wanamlaumu kocha, wengine wanasema
Ile visingizio tu. Simba inaendeshwa na nguvu ya Mungu. Simba mwaka jana ulitegemea kucheza finali. Lakini finali ilicheza. Sababu nyuma yake kulikuwa na Mungu, tulikuwa tunaomba sisi, tulikuwa tunafunga na Simba ilifika finali. Why leo unakataa? Kwa hiyo waliofanya hivyo ndio wamesababisha Simba ishindwe kwenda. Na wanajijua. Na jana wametumia message kwa kuniomba msamaha.
kumbe message umetumiwa. Wakati huo madhara yashatokea, lakini message ina faida hiyo.
Wametumia message. Message hizi hapa. Message wanaambia mchungaji, mara tusamee jana, unajua tulikuwa tumevurugwa.
Wamekuomba radhi, lakini message unahisi msamaha wao una faida?
Sijui, lakini mimi wameniomba msamaha kwamba kitu kilichofanya jana sio si sahihi. Wameniomba msamaha. Na mimi nishawasamehe, tunaendelea na maisha mengine tena.
Naendelea na maisha.
Lakini jana tumepoteza pambano la muhimu sana. Ndani ya Benjamin Mkapa kuna viungu hivi vinne. Wameweka pembe nne.
Viungu hivi ambavyo vya
Viungu kabisa vimewekwa. Ila kwa macho ya nyama huwezi kuviona. Ila watu wa kiroho sisi tunajua.
kwa macho yangu mimi ya kuangalia ubwabwa na maharage huwezi.
Hawezi kuviona. Hata ukaambiwa katoa ushahidi huwezi kuutoa.
Lakini wewe unaweza kutosha
Najua. Najua kabisa kuna viungu vimewekwa vinne mpaka vitoke ndio Simba atashinda Benjamin Mkapa.
vile viungu mpaka vitoke.
Na hivyo viliwekwa hivyo viungu ili Simba asifanye vizuri kwenye ile uwanja. Wao wanajifanya kwa Mkapa atoki mtu. Hata tunaweka hivi vitu tuone Simba ata. Na mimi najua siku walikoweka, siku walizoweka, najua na wakati, najua ndio maana natumia nguvu sana ya maombi, ni nguvu kubwa sana.
Kwa hiyo unamaanisha neno la kwa Mkapa hatoki mtu ndio limewaponza.
Waliweka tena siku ile wakitegemea fainali itachezwa pale. Tokea pale Simba hajawahi kufanya matokeo marafiki pale.
Kama tunaanza kuhisihisi walioweka hivyo vitu
Nasema hivi, tokea ile mechi ya fainali ya kombe la shirikisho walitegemea Simba ataenda kule, bahati mbaya akaenda Zanzibar. Havijawahi kutolewa mpaka leo hivyo viungo.
hivyo viungu.
Unakuta hata mechi na Al Masry mimi tulifunga siku tatu. Umeelewa? Tulifunga siku tatu. Simba akapata matokeo pale. Umeelewa? Finali wakaweka viungu hivi vinne.
Kabla mechi ya Al Masry, kabla hapo kwa ushauharibu, lakini sio kuweka viungu. Viungu vilikuwa Simba sichukua ubingwa kwa kupitia Benjamin Mkapa. Kabla hapo uliharibika, ndio maana ulikuwa unaomba Simba anapata matokeo hata kwa penalty.
Nakumbuka ndio.
Si umeelewa?
Nakumbuka ndio.
Sasa baada ya hapo wakasema hii Simba inaonekana inaenda kuchukua ubingwa. Itachukua ubingwa wapi? Benjamin Mkapa. Ngoja tukaweke viungu. Siku leka viungu ni siku ambayo mvua ilikuwa inanyesha, wakaweka muda wa saa 11:30 usiku jioni, ila kwa macho ya nyama hivyo viungu huwezi kuviona.
Mpaka uwe na macho ya kiroho.
Aroni. Hivyo hivyo huwezi.
Kwa hiyo macho hayo ambayo ya kiroho maana mchungaji unajua kabisa na ushahidi huo upo.
Mimi najua.
Na ushahidi kabisa.
Sasa kwani naangalia niingie kwenye pitch, sinajua kuna nini?
Na sisi tunakuonaga shujaa sana kama mchungaji mpaka kwenye picha anaingia kuzunguka mara saba.
Kwa hiyo kwenye pitch pale kuna shida. Mtafukuza makocha, mtazunguka nini? Sasa angalia Simba akienda Meja Isamuhyo.
Imo.
Anashinda.
Tena wachezaji wanaonekana kabisa.
Na wanacheza mpira pale kama wamefungwa mawe.
Lakini afu yale magoli ya mwisho, hebu tuzungumzie yale magoli mawili yale yalivyopatikana. Maana ndani ya dakika 90 za mwisho zile, dakika 10 zile ndo magoli yamepatikana kwa pamoja.
Haraka haraka.
Sasa hivi yale magoli kwa macho ya haraka haraka kama kweli kuna nguvu za giza hapa.
Magoli wamefungwa mazuri tu. Magoli mazuri kwamba uwanja umeharibiwa, kwamba Simba asipate ushindi. Na wachezaji wanakuwa wazito. Wewe angalia wachezaji walikuwa wepesi mechi na Meja Isamuhyo na jana. Jana wanajilazimisha. Kwa ndo hali halisi ndo.
Mashabiki waache kumlaumu Murtaza Mangungu, waache kumlaumu Matola.
Mimi narudia tena. Utamlaumu huyo Mangungu. Utamlaumu huyo nani Matola. Utamlaumu hao wachezaji, lakini issue sio hiyo. Benjamin Mkapa sio pazuri.
Benjamin Mkapa sio pazuri.
Ile mechi kwani Mangungu hakuwepo ile mechi tunacheza na Samuel hapo hapo Samuel. Salikuwepo. Mbona tumeshinda? Kabla hapo tumecheza tumeshinda. Lakini mechi ya kimataifa zote ambazo tumecheza hapo.
Tena mmeshinda magoli matatu.
Mechi ya mataifa za klabu bingwa tumecheza hapo. Tulipata hata goli. Sasa tukafungwa.
Uwanja wa Mkapa manake mara ya pili mnahukumiwa Mkapa.
Ya. Kwa ule uwanja si mzuri kwetu, si rafiki kwetu mpaka tutakapofanya marekebisho.
Ushauri wa labda viongozi mbadilishe uwanja au mnaonaje?
Ni mimi niingie mle.
Wakupe uwanja maana
Wanipe ule uwanja. Na sio mambo ya kishirikina, hayo mambo hata duniani hapo. Niingie mimi.
uingie ukafanyaje sasa?
Najua mimi mwenyewe cha kufanya. Na wakikosa ubingwa mimi waniue.
Wakuruhusu tu uingie.
Na kwamba waniingize mle, alafu Simba akose matokeo, mimi wanikamata wanichinje.
Wakukabidhi uwanja afu akikosa matokeo.
Waniue mimi.
Maneno hayo mchungaji.
Ujole watu wananichukulia wepesi. Umeona bana? Wananichukulia mimi yule mwepesi tu yule. Njoo kwenye reli utajua mimi mwepesi au sio mwepesi. Na kuna watu wananichukulia mimi poa. Anachukulia kawaida tu kwa sababu sina naongea nao, sina nafanya nini. Mimi ni tofauti kama wao wanavyojua. Wewe unajua hivi na mimi najua hivi. Kila mtu anajua la kwake. Mungu kila mtu kampa la kwake.
Wao wanajua ya mbele.
Na mimi najua mengine. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi ule uwanja. Maana hata hao hizo kamati unazopewa ni matapeli tu wanakula hela.
Kumbe hizi kamati ni matapeli.
Ni matapeli wanakula hela, wanakula afu naona si kama hao wajuzi wamesema mechi wanashinda, wameshinda.
Mechi hawajashinda.
Watashindaje?
Sawa.
Mimi ndo najua sababu iko wapi. Nikabidhiwe hiyo hiyo, nakwambia bwana si mna test tu bwana. Bwana mechi bwana mchungaji tumekukabidhi wewe. Full stop. Tukifungwa tunakunyonga. Na mimi naambia nikifungwa ni uweni.
Lakini imani hiyo, kwa sababu baadhi ya mashabiki wengi sana wamekosa imani. Imani sasa hivi bado ipo kuelekea ubingwa, kwa maana bado muda upo na bado wakati upo wa mabadiliko kuelekea ubingwa, au ndio umeshakata tamaa moja kwa moja
Kama sitashirikishwa hata ubingwa utasikia kwenye bomba.
kama hautashirikishwa?
Mbona klabu bingwa mwaka jana shirikisho mwaka jana wamenishirikisha.
Na mambo yalikuwa mazuri sana, mambo yalikuwa taradadi kabisa.
Sasa si unaona? Usilikuwa unaona?
Lakini kipindi hichi
Kila game nilishirikishwa ya mwaka jana ya kombe ya shirikisho. Game zote nimeshirikishwa. Simba amecheza mpaka finali.
kuna vitu
Mchungaji leo uombi, unaomba. Leo mchungaji fanya hivi, unafanya. Mchungaji njoo hivi, fanya hivi. Safari wamenitupa.
tatizo,
Jana naomba kutoka saa 12 niingie nikatoe vile viungu mle ndani.
unazuiwa
Viungu hawezi kuviona, mimi naviona. Usiingie, tuna utaratibu wetu, kama una utaratibu. Nikaenda geti la kule nikakataliwa. Nikaenda geti kule geti kubwa ndo akasema hatukuruhusu uingie.
yote kuipambania Simba yako.
Na mimi nikamwambia basi tutaona mpaka jioni mtanipa majibu. So amenitumia message. Kweli wewe mwamba. Nikamwambia sio mwamba tu. Mpaka mtakaponiita.
No. Goli moja sawa, mawili
Ngoja sasa hivi wakae watafute kamati zao ziingie mle. Ushindi bado.
ushindi bado.
Ushindi bado.
Basi sawa, nikushukuru sana mchungaji, asante kwa ushirikiano wako.
Mungu awabariki na Mungu aibariki Simba Sports Club.
Sawa, shukrani.
Wana Simba wasio na wasiwasi.
Na imani mechi inayofuata nitashirikishwa na nitaingia, nitaiombea timu na timu itafanya vizuri.
Timu ili ifanye vizuri atakuwa ushirikishwe.
Lazima nishirikishwe, mimi ndo nimeanza nayo.
Usiposhirikishwa inafanya vibaya.
Lazima ifanye vizuri kama jana walivyonyang'anya wasema siingie.
Na lazima ikose ubingwa.
Wote. Asante sana.